Karibu sana msikilizaji katika video ya siku ya leo ambapo naenda kuonyesha utengenezaji wa sabuni tiba, sabuni za kuogea, sabuni ambazo zina uwezo wa kuondoa changamoto mbalimbali katika ngozi ya mtu, aidha vipele, mapunye na changamoto zingine ambazo zinafanana na hizo. Binafsi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii msikilizaji. Lakini pia hatua hii hapa ya kwanza kabisa naanza kwa kuandaa box ambalo ni take away. Box ambalo nikilitumia sitalitumia tena. Sio lazima utengeneze moldi kubwa ya mbao ambayo inachukua gharama. Unaweza ukachukua box kama hili hapa tena kwa bure au kwa shilingi 1000. Baada ya hapo unaanza kulitengeneza kwa kulifunga ili kwamba lisije likavujisha mkorogo wako. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nimekuandalia hiyo nakala ya kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira ambayo nimekuandikia ndani yake sabuni mbalimbali za miche ikiwemo sabuni hii tiba, lakini kuna sabuni ya magadi, kuna sabuni za miche za kawaida, lakini tiba nimekuandikia zaidi ya aina 10 tofauti tofauti za virutubisho mbalimbali. Msikilizaji, kumbuka ujasiriamali ni kitu ambacho unaweza kukifanya popote na kikakuletea matokeo makubwa. Yamkini una elimu kubwa au hauna elimu kubwa, ujasiriamali hauangalii hayo. Baada ya kuandaa boksi langu, hatua itakayofuata nilishaandaa caustic soda ikawa caustic solution kama inavyoonekana, na hapa ninapima kiwango ambacho ninataka nikitumie kule kwenye mkorogo wangu. Kumbuka hii hapa ni kemikali ambayo ni kali, lazima uvae vifaa kinga kama gloves pamoja na maski wakati wote ambapo unakuwa unaitumia. Msikilizaji, namba zangu za simu hizo hapo kama unahitaji nakala ya kitabu au kama unahitaji mafunzo ya ujasiriamali, karibu utanitext WhatsApp, utaniambia mwalimu nahitaji kujifunza. Baada ya hapo nitakupa utaratibu mzuri ambao utakuongoza hatua kwa hatua namna gani ambavyo unaweza kupata mafunzo haya. Baada ya kumaliza kupima caustic solution, utakuja hatua nyingine, utapima mafuta. Mafuta ambayo tunatumia leo tunachanganya mafuta aina mbili. Kuna mafuta ya mise, lakini pia kuna mafuta ya mawese. Mafuta ya mise ni haya meupe ambayo mara nyingi yanatumika katika kutengeneza sabuni ya magadi. Kwa tunapima idadi kadhaa ya mafuta ambayo tunahitaji tuyatumie katika utengenezaji wa sabuni tiba siku ya leo. Msikilizaji, kumbuka hii hapa ni sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili ambayo tayari nimeshaiandaa, nitaiupload soon. So unaweza ukasubscribe ili uwe mwanafamilia. Pale nitakapoachia video inayofuata, basi video inayofuata itakuwa inaonyesha utengenezaji au ukataji wa sabuni hizi tiba, namna ambavyo unaweza ukakata na zikatoka vipande, miche zenye vipande. Baada ya kupima mafuta ya mise tayari, hatua inayofuata napima mafuta mawese. Unaweza kuona kwamba haya ni mekundu kabisa, na hapa yako hivi kwa sababu nimeyayeyusha, lakini mwanzo kabla sijayeyusha ni mafuta ambayo ni mekundu kabisa. Kwa msikilizaji, hii hapa ni fursa, unaweza ukafanya popote na ikakupa matokeo makubwa. Baada ya hapo, lile box ambalo nilishalitengeneza mwanzo nalipaka mafuta. Mafuta haya kwa nini napaka? Napaka kwa sababu nitakapomimina mkorogo wangu sitataka ung'ang'anie kwenye kuta za pembeni. Kwa hiyo kama na wewe una mtaji mdogo na unatamani kutengeneza sabuni, sio lazima utengeneze ile soap mold kubwa ambayo inagharimu pesa nyingi ambao. Na unakuta wakati huo unatengeneza labda lita 4, lita 5. Kwa hiyo unaweza ukaanzia hapa. Kwa hiyo ile box nimelipiga tepu vizuri, halivujishi, lakini pia kabla sijamimina mkorogo nalipaka mafuta kwenye kuta zake ili kwamba nitakapomimina mkorogo utakapoganda basi usije ukang'ang'aniana na zile kuta za box. Nitatoa mkorogo wangu kirahisi kabisa. Baada ya hapo nitaliseti sehemu ambayo haina mteremko wala mwinuko, yani ambayo imekaa katika usawa mzuri. Ni hivyo msikilizaji, kama unavyoona katika video hii, hata wewe pale ulipo unaweza ukaingia madarasani kwetu na ukajifunza. Baada ya hapo mafuta yetu yako hapa na tunaanza kuyatengenezea mazingira ya kuanza ukorogaji. Lakini kabla ya hapo tunaamua ku apply perfume. Nimeweka perfume nzuri ambayo inaitwa Bubblegum Smell, na ni perfume ambayo inanukia vizuri sana. Mwenyewe binafsi huwa ninaipenda mno. Kwa perfume hii hata kwenye bidhaa inanukia vizuri kabisa. Yes. Naanza kukoroga na hatua hii naenda kumimina caustic solution kama inavyoonekana. Na unavyomimina hivi msikilizaji, ndio reaction hupatikana, na hapa sabuni ndio hutokea kama inavyoonekana. Baada ya hapo unaanza ukorogaji. Sio lazima uwe na mitambo msikilizaji, sio lazima uwe na umeme, hapana. Hapo mimi situmii umeme, natumia tu mwiko wa shilingi 500, ndoo hiyo shilingi 4000 na malighafi zangu ndo kama hizo hapo. Baada ya hapo nitaendelea na ukorogaji msikilizaji, lakini kwa sababu nilikuwa natengeneza sabuni tiba, nimesha apply tiba zangu hapo. Nimeweka manjano na vitu vingine ambavyo ni siri ya kambi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kujifunza zaidi, Watakuja inbox WhatsApp, then nitawapa utaratibu wa mafunzo. Na uzuri moja ni kwamba sasa hivi tuna ofa ya mwezi huu ambayo bado inaendelea. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi, basi unaweza ukanitext WhatsApp nikupe utaratibu, au kwa wewe ambao unahitaji nakala ya kitabu cha ujasiriamali ni ajira, karibu pia ni text WhatsApp. Kitabu changu kinajieleza kila kitu, kuanzia vipimo, uandaji wa kaustiki, matumizi ya hydrometer na kila kitu, ratio za mafuta, ratio za caustic solution. Kwa hiyo ndio hivyo. Baada ya kukoroga, msikilizaji, ninakuja kwenye moldi yangu ambayo nilishaiandaa katika huu upande, ninamimina namna hiyo. Yes, hapa nitaacha mkorogo wangu mpaka siku ya kesho. Angalau mkorogo huu ukae masaa yasiyopungua 14, utakuwa umeganda na utakuwa tayari kabisa.